Lakini shukrani kwa EOTF kwa kuibua vipaji vya wengi. Hapa kuna watu wametoa ushuhuda, nami nataka nitoe wangu. Mimi mwenzenu nilijiunga na EOTF mwaka ule ule iliyoanzishwa mwaka 97, nikiwa kama mmoja wa bodi ya wadhamini, nikiwa kijana kisichana machachari sana. Lakini nilipata breki yangu, Mama Mkwizu ndio alinishika mkono akanambia, wewe tulia hapa. Lakini nilifanya kazi pamoja na bodi na nikaenda nadhani kwa miaka mitatu minne mpaka mwaka 2000 nikaingia mambo ya siasa. Na iliyoniingiza siasa ni EOTF. Nakumbuka siku moja tulikuwa tunakwenda kuwatembelea wakina Rugimbana kijijini kwao kule. Rugimbana naye ni mfaidika wa EOTF. Kulikuwa kunaitwa wapi? Madale? Chamazi. Walikuwa na kijiji cha vijana, tunakwenda kuwatembelea. Watu wote wameingia kwenye magari, mimi nimezubaa. Mama ameshaingia kwenye gari ananiona nimezubaa. Kaniita, we Mpemba vipi? Nikamwambia magari yamenikimbia, akasema ingia humu. Sasa you can imagine mama wa rais anapakia mtu kama mimi ndani ya gari lake. Lakini nikiwa ndani ya gari lake alikuwa na mazungumzo yafuatayo. Kaniambia, Samia, nimekuona toka umekuja. Nimekuona unavyokwenda na unavyofanya. Wewe ni mwanasiasa mzuri sana. Sasa uchaguzi unaokuja ungejaribu kuingia. Nikamwambia mama, mimi sijui wala watu wanaingiaje huko. Akaniambia we uliza uliza tu huko kwenu Pemba huko, uliza utaingia. Basi akawa mazungumzo ya aina hiyo mpaka tumefika kijijini, tumefanya kazi yetu. Tulivyorudi nikarudi na wengine kwenye basi, mama akarudi peke yake. Lakini yale maneno yakanikaa kichwani. Kwa mwaka 97, 98, nadhani aliniambia mwaka 99 tunakwenda 2000. Maneno yale yakawa yako kichwani. Sema lakini naanza wapi sasa? Nikasema lakini nitajaribu. Nadhani mama amesema, nadhani naweza, nitajaribu. Kwa hiyo nikaenda nikaulizia kuingia kule inakuwaje na nini. Lakini pia upande mwingine nilikuwa nakerwa na majibu yanayotoka ndani ya Baraza la Wawakilishi yanayojibiwa shida za wananchi. Kasema nadhani mama akaniambia nende kule, nadhani kule ndio kwenye kazi yangu. Basi nikajaribu. Nilivyojaribu nikashikwa mkono vizuri, nikaingia. Nikawa sasa mjumbe wa Baraza la Wawakilishi. Basi na safari ikaanza hapo. Moja kwa moja waziri, nimeingia awamu ya pili waziri, nimekuja awamu ya tatu waziri ofisi ya makamu wa rais, nimegombea tena mgombea mwenza. Safari imenifikisha hapa. Lakini nguvu ya kuingia ni maneno ya Mama Mkapa ambaye alinichukua kwenye gari yake. Na nadhani Mungu alinifanya nizubae nikimbiwe ili niingie kwenye hiyo gari nikapate hiyo nguvu. Kwa hiyo nami ni mmoja wa wafaidika walioibuliwa na EOTF. Na kweli EOTF ilinijengea uwezo. Wakati naingia EOTF nilikuwa nafanya kazi World Food Program kule Zanzibar. Ndio maana nikasema nilikuwa machachari kwa sababu kazi zangu zilikuwa field. Ni kwenda mbio, kukimbizana na watu, kukimbizana na miradi ya jamii huko. Nimeingia EOTF, bado niko huko. Nachangia huku, nafanya kazi huko. Lakini safari yangu ya siasa ilianzia hapo. Kwa hiyo nami nashukuru sana kwa kujengewa uwezo na kuweza kufika hapa. Lakini kama walivyosema mashahidi wengine, tuko wengi tuliojengewa uwezo. Nakumbuka Lazaro Nyalandu kapita hapa mikono hii. Kuna kijana anaitwa Jacob kapita mikono hii. Kuna vijana wengi wamepita mikono hii, wale ambao tumepita na kujengewa uwezo, tuko wengi. Kwa hiyo mama, tunakushukuru sana, pamoja na kulea wanawake 6,000 ambao leo wanafanya biashara ndani ya nchi na nje ya nchi. Kwa hiyo tunakushukuru sana mama. Mungu akupe uwezo zaidi, Mungu akuweke, akupe maisha marefu, Uweze kulea na wengine na wengine na wengine, nasi tuliofaidika nawe tuko nyuma kukusaidia.